Mwita sasa Mheshimiwa Beng'i Mazana Issa, Mheshimiwa Yuna Omar atafuatia, Mheshimiwa Fadhili Ali Liwaka ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nami napenda nichukue fursa hii nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pili nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kama wengine walivyosema kwa kuanzisha wizara hii. Nimekuwa ni jambo la kimkakati na kwa kweli litatusaidia sana kama nchi. Lakini tatu, napenda niwapongeze kwa dhati kabisa Wizara ya Maendeleo ya Vijana kwa hotuba nzuri na mikakati ambayo wameipanga ya kuendeleza masuala ya vijana hapa nchini. Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Dr. Nanauka kwa kazi nzuri ambayo anaifanya tangu alipoteuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda sasa nichangie hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana ya mwaka 2026/27. Mimi napenda nijikite kwenye muundo wa utekelezaji. Katika unapokuwa na wizara mpya kama hii ambayo imeanzishwa sasa hivi na wakati tayari kulikuwa na wizara nyingi zinafanya mambo ya vijana, mambo mengi yanakuwa ni magumu mara nyingine kuyatekeleza kwa sababu ni ngumu kumnyang'anya mtu mara moja kitu anachokifanya. Lakini vile vile kwa sababu ni wizara ambayo inalenga kundi la wananchi fulani, ni ngumu pia kusema kwamba kazi zote zitafanywa na wizara hii, kwa sababu tayari kuna wizara zinafanya kazi na vijana, na ni vizuri wao wakaangalia jinsi ambavyo wataji network au watatandaa kufanya kazi na wizara mbalimbali kwa kuzipa miongozo na kuhakikisha kwamba wao mnapata taarifa zote za utekelezaji na kuongoza vizuri masuala ya vijana ambayo yanafanywa na wizara zingine. Lakini jambo ambalo la msingi ambalo tumeliona muda mrefu katika masuala ya vijana, tumezungumza mambo mengi kwa kweli, masuala ya ajira, ajira ambazo hazina uhakika, ajira za informal sector, uzoefu wa vijana. Uzoefu imekuwa ni tatizo kubwa, mara nyingi vijana hawapati kazi kwa sababu hawana uzoefu, lakini vile vile ujuzi na maarifa ya vijana. Vijana wengi wa Kitanzania wanaweza kuwa na ujuzi, tunasema technical skill, lakini wakakosa soft skill. Hichi ni kitu ambacho ni muhimu sana wizara ikakiangalia, kwa sababu unapokwenda kufanya kazi unaweza kuwa unajua kazi lakini usijue kujiongeza, usijue labda customer care na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo haya mambo, kwa sababu hawa ni vijana na vijana ni wachanga, wanakuwa bado hawajawa exposed kwenye vitu vingi na kuna vitu vingine hawavifahamu kabisa. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na programs ambazo zitasaidia kujenga tabia zao vizuri na kuongeza ujuzi ambao unahitajika ili wawe vizuri katika vitu ambavyo wanavifanya. Lakini kuna jambo la taarifa, upatikanaji wa taarifa. Upatikanaji wa taarifa ni tatizo kubwa, sio kwa vijana tu, kwa wananchi wengi ambao wanahitaji fursa zinazoletwa na serikali. Kwa hivyo nimefurahi kusikia kwamba kutakuwa na kanzidata, lakini vile vile kuwepo na utaratibu ambao utafanya vijana wapate taarifa kwa urahisi, kwa sababu hata mikopo ambayo imetangazwa hivi sasa na hata zabuni ambazo zinatolewa kwa vijana sasa hivi bado hawajui vijana wanazipata pata namna gani. Kwa hivyo utaratibu wa upatikanaji wa taarifa lazima utengenezwe na uwe rafiki kuwafikia vijana kwa utaratibu ambao unatakiwa, ambao utasaidia kuwaleta kwa wingi zaidi katika fursa ambazo zinatolewa na serikali. Tunafahamu kabisa vijana ndio ambao ni wabunifu kwa kiasi kikubwa. Tuna vijana wabunifu wengi sana hapa nchini, lakini kumekuwa hakuna utaratibu wa kuwatoa kwenye ubunifu kuwapeleka kwenye kufanya biashara. Mtu anaweza kabuni jambo lake zuri, lakini anakosa ujuzi wa kutoa ule ubunifu kufanya ile product ikawa product na ikauzika kibiashara. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu sana, lakini vile vile tulikuwa na tatizo kubwa la biashara zinazoanza, startups. Startups nyingi zilikuwa hazipati mitaji kwa sababu kila anayetoa mtaji alikuwa anataka uzoefu na vijana wetu walikuwa hawana uzoefu. Lakini kuanzishwa kwa wizara hii kumeleta chachu ya kuangalia hili swala kwa upekee, na tunafikiri kwamba kwenye startup tutaweza kufanikiwa. Angalizo tu ni kwamba katika utoaji mikopo na vile vile kumfinance mtu ambaye anaanza biashara kuna riski kubwa, yaani kwamba unaweza ukatoa pesa na isirudi. Kwa hivyo ni vizuri sana hawa vijana kukawa na program za kuwasaidia kujenga tabia zao vizuri. Na nikizungumzia tabia hapa, na maana kwamba tuwe na program za malezi.
Kwa wale ambao wanafanya biashara, wafanya biashara ambao ni wazoefu wawekwe na wafanyabiashara vijana ili kuwasaidia kuwafundisha tabia nzuri za kufanya biashara ambao kwa Kiingereza tunaita mentors. Tukiwa na mentorship program kwa kushirikiana na taasisi kama hizi za biashara TWCC au TCCIA, tutawapea vijana. Yaani kila kijana atakuwa anapata mtu mzima ambaye anaweza kumlea katika shughuli ambazo anafanya za kiuchumi. Lakini jambo jingine ni masuala ya uvumilivu. Vijana mara nyingi sio wavumilivu. Na hili jambo ni lazima wafundishwe kwamba mafanikio hayaji kwa urahisi. Mafanikio yoyote yanahitaji ustruggle, upitie ugumu ili uweze kufanikiwa. Kwa hivyo na kama hawaambiwi hawawezi kujua kwamba lazima upitie mambo magumu, uvumilie, mara nyingine ukae muda mrefu bila kukipata hicho ambacho unakitaka, lakini mwisho wake utakipata. Lakini jambo la mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni nidhamu ya fedha. Nidhamu ya fedha ni tatizo kubwa sana. Watu wengi tunapenda fedha, tunataka mikopo, lakini hatuna nidhamu ya hizo fedha. Kwa hivyo tufundishwe, na sasa hivi kuna program nyingi. Nakumbuka Wizara ya Fedha kupitia Benki Kuu ya Tanzania ina program kabisa ya elimu ya fedha. Kwa hiyo ni vizuri sana vijana wetu wafundishwe nidhamu ya fedha, kuweka akiba, kuwekeza na fedha izae, ilete matokeo chanya katika shughuli ambazo wanazifanya. Hivi ni vitu muhimu sana tukiweza kufanya. Hata mfuko wa maendeleo ya vijana ambao sasa umehuishwa vizuri na unatoa mikopo utaendelea kushamiri kama vijana wetu watakuwa na nidhamu ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana. Namuita Mheshimiwa.